My name is Mary Mwansa Mushipi from Zambia.
Jina langu naitwa Mary Mushipi Mwanza.
Yes, I came here in November. I was suffering from cervical cancer.
Nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa 11, nilikuwa na ugonjwa wa kansa ya kizazi.
I started bleeding in March. So
Nilianza kuvuja damu tangu mwezi wa 3.
I was bleeding for 8 months when I came here.
Na ni wakati nakuja hapa nilikuwa tayari nimekuwa nikivuja damu kwa miezi 8.
The nurse who was seeing me said my cervix was damaged beyond control. It was looking like meat.
Na nesi aliyekuwa ananihudumia akasema mlango wangu wa kizazi umeharibika kupita kawaida na ulikuwa unaonekana kama nyama.
So when I was coming from Ocean Road Hospital, I met a man who said, you should just go to Mwamposa, you will be healed.
Na wakati natoka Ocean Road, hospitali ya Ocean Road, nilikutana na mtu akaniambia nenda kwa Mtume Mwamposa na wewe utapona.
On Sunday, I came here, I was sleeping there.
Na Jumapili moja nilikuja nikawa nimelala kule chini.
So I came on Tuesday. That's when the man of God, Mwamposa, prayed for me.
Na nikaja pia siku ya Jumanne, na siku hiyo ndipo mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa akaniombea.
After 2 weeks, when the man of God prayed for me, I went back to the hospital. When I came here, I came with my sister. So people started doubting who was sick between me and my sister.
Na siku nilipokuja nilikuja na dada yangu, lakini watu wakawa wanajiuliza ni nani ambaye ni mgonjwa kati yangu na dada yangu.
So we were 4 from Zambia who suffered from cancer. The doctor said, among the 4, I was the one doing fine.
Na katika tulivyotoka Zambia tulikuwa watu 4 na wote tulikuwa tunaugua kansa, lakini katika wote 4 daktari alisema mimi ndo ambaye nina afadhali au afueni baada ya maombi.
Baada ya maombi.
So after I went back in Zambia, I was now feeling fine.
Na sasa nikawa najisikia vizuri.
Yes, people were asking me now that did I come to Tanzania to visit my relatives or I came to the hospital, because I was very fit.
Na watu wakawa wananiuliza, je, nilikuja Tanzania kutembelea ndugu zangu ama nilikuja kwa ajili ya kitu gani? Kwa sababu nilikuwa tayari najisikia vizuri sana.
Even my workmates were very surprised because when they saw me, they were not expecting me to go back like the way I was looking fit. Even the one acting in my position just knew that she will be the one acting until she will be promoted. Me, I've come here to die because I can't be healed from cancer.
Na wafanyakazi wenzangu waliponiona walishangaa, kwa sababu hata yule ambaye alikuwa amechukua nafasi yangu kwa muda alijua baadaye atakuja kufanya ile nafasi ikawa ya kwake moja kwa moja. Aliponiona alishangaa, walijua nimekuja Tanzania ili nife moja kwa moja.
When I came here on Wednesday, I did the tests, and on Friday, the results came out.
Na nilivyokuja hapa siku ya Alhamis nilienda kufanya vipimo, na siku ya Ijumaa vipimo vilitoka.
The cervix, which they said it is beyond control, now it is healed, and everything is okay.
Pigia Yesu makofi. Sema kansa imekwisha. Kesi imekwisha. Aha.
Everything is okay. They were at the hospital, they were even telling me that you are looking fit, why coming back? Just go back. I said, no, I just want to testify to the goodness of the Lord.
Na nilivyokuja hata hospitali wakawa wanashangaa kwa nini nimerudi, wakasema uko sawa kabisa na umepona, wewe unaweza tu ukarudi. Akasema hapana, nimekuja nipate vipimo ili niweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Pigia Yesu makofi.
Glorifica o nome de Jesus.
Aha.
Yes, I had no hair when I came here, but you've seen even my hair is growing.
Wakati nakuja hapa sikuwa na nywele kabisa, lakini hata sasa unaweza kuona nywele zangu zimekua.
Pigia Yesu makofi.
Glorifica o nome de Jesus.
Aha.
Yes, so I'm healed in Jesus' name.
Na nimepona kwa jina la Yesu.
And when I
And continue.
Then the second testimony, I was eating meat in my dreams.
Yes.
Whenever I sleep, I will eat meat in my dream.
Na ushuhuda wangu wa pili ni kwamba kila nikilala nilikuwa nikiota na kula nyama.
After the man of God prayed for me and I took anointing oil and water, I was applying and drinking water. I would dream that whenever I want to eat, I would wake up.
Na wakati nilivyokuja hapa, mtumishi wa Mungu alivyoniombea, nilivyochukua mafuta ya upako na maji ya upako nikawa nikiyatumia kwa kunywa na kupaka, na ilipokuwa ikifika kila wakati ninavyotaka kuota ndoto na kula nyama, nitaamka kutoka katika ule usingizi.
Amen.
Sometimes when I'm holding maybe a cup or a plate, there is food in my dream, it will just fall down.
Na wakati mwingine nikiwa nimeshika sahani yamkini ina chakula ama ina nyama, ile sahani itaanguka chini.
Amen.
Praise the Lord, praise the Lord.
Pigia Yesu makofi. Karibu sana kutoka Zambia.
Welcome from Zambia.
Seja bem-vindo que vem da Zâmbia.
Mungu akupe neema.
Deus.
May God give you grace.
Njoo hapa.
Please come.
Anakwambia alikuwa hana nywele.
She's telling you that she did not have hairs.
Alikuwa hana nywele.
She didn't have hairs.
Sasa ana nywele.
And now she has her hair.
Siku moja tu niliyomwekea mkono hapa imebadilisha maisha yake yote.
Only one day, when I laid hand on her hair, have changed her whole life.
Aenda kukuombea
I'm going to pray for you.
uende na kibali.
You go with favor.
Even standing here is a testimony. Because I was failing to stand in front of people. I was shivering in the past. After you prayed for me, man of God, I can stand now before people.
Yes. God bless you. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata kusimama hapa kwake ni muujiza.
Even her standing here, to her is a miracle.
Okay, I'm going to pray for you.
Yes, man of God.
Hebu kila mmoja sema, Bwana, na mimi nitendee leo
Everyone say, Lord, answer me too today.
katika jina lako Yesu.
In your name, Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea kibali. In Jesus name, pokea neema ya kuinuka na kuangaza. Natamka itakuwa ushuhuda Zambia, itakuwa ushuhuda nchi ya Zambia, itakuwa ushuhuda kwa wafanyakazi, itakuwa ushuhuda kwa watu wa ndugu zako, itakuwa ushuhuda kwa jirani. In Jesus mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri.